Alaikum warahmatullahi tahara wabarakatuh, ndugu zangu katika imani, ninawakaribisha tena katika darasa. Si mwingine bali ni Dr. Abdukarem inayepatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto ama Majoe Mji Mpya, ndipo ofisi zetu zilipo. Leo hii ninakuja tena katika mwendelezo wa masomo, ninawakaribisha tena muweze kujipatia faida za dawa za asili na faida mbalimbali kwa wale wote wanaosumbuliwa maradhi UTI, pressure, bawasiri, maradhi yote yanayokusibu katika mwili wako, yawe ya kichawi yawe ya kijini, basi fika ofisini kwetu Majoe Mji Mpya, utaweza kujipatia dawa mbalimbali ambazo zitaweza kukusaidia. Leo nipo tena katika kukueleza dawa hii inayoitwa msolasi. Nataka nikupe faida, nataka nikupe maarifa haya na wewe uende ukayatumie na uweze kujipatia faida kupitia hii dawa hii inaitwa msolasi. Ni dawa kubwa sana yenye kupendwa na watu ambao wanataka utajiri, na inatumika katika kufanya biashara, wasanii au wafanyabiashara wote wale wakulima wanapenda kutumia hii dawa. Leo nitakupa faida 10 ambazo zitaenda kukusaidia wewe katika hii dawa. Kwanza, hii dawa wanapenda kutumia watu wale ambao wanachimba madini. Ni dawa ambayo ukiweka katika ardhi inachimbuka kwa haraka na unapata madini kwa uharaka zaidi. Wewe unaenda kaitafuta hii dawa ukaitumie, utajipatia hii faida. Lakini pia hii dawa huongeza mvuto katika biashara yako. Hii dawa hii inaitwa msolasi. Hiyo ni faida ya pili, naomba unisikilize kwa umakini na uweze kujipatia faida hii. Dawa hii katika faida ya tatu, upandisha nyota kwa wale nyota zao ambazo zimeshuka, anaona akifanya kazi mambo yaendi, akiomba kazi kazi haziendi, au chochote kile anachokigusa anaona hakiendi. Basi hii dawa hupandisha nyota ukikoga tu kwa muda wa siku 7, ukinywa mambo yako yanaenda vizuri kwa uwezo wa Allah. Lakini pia huongeza mvuto katika kilimo kwa wale ambao wanataka kulima mashamba na kupata mali nyingi ama mavuno mengi, unaweza ukaitumia hii dawa pia. Faida ya tano, hutumika katika mapenzi kwa mtu ambaye anataka kuoa au kuolewa. Ni dawa ambayo inavuta mapenzi pia na inanogesha upendo. Faida ya sita, huongeza bahati katika kazi. Kama watu wanakuchukia, haupati bahati kazini, uongezewe mshahara, basi hii dawa nayo inaweza ikakusaidia kwa kutumia kuoga na kuchoma. Na faida ya saba, kwa wachimbaji wa madini, dhahabu, almasi zote, ukitumia hii dawa kwa matumizi mazuri, basi unaweza kupata kile unachokihitaji. Na faida ya nane, hii dawa hupandisha heshima kwa watu wanaokudharau katika kazi ama katika jamii yoyote ile. Kwa watu ambao wanakudharau, hii dawa ni nzuri sana ukiitumia. Na faida ya tisa, tumebakiza tu faida moja ambazo ni mbili, ya tisa na ya 10, kwa sababu nilisema tatoa 10. Kwa hiyo tunaenda katika faida ya tisa. Hii hutumika kuongeza mvuto wa pesa. Mtu ambaye pesa zinapiga chenga, akitumia hii dawa pesa zinatulia na zinakaa. Chuma ulete, ukitumia hii dawa unaenda kupona kabisa. Na faida ya 10 ambayo ni ya mwisho, huvuta wateja wengi katika taasisi mbalimbali, katika makampuni, katika biashara, huongeza wateja na pia huvuta mali kwa ukaribu zaidi. Hata kama wafanyikazi wako hawakai vizuri, lakini unapokuwa unatumia hii dawa katika kampuni yako ama katika biashara yako ama umeajiri wafanyakazi kwa njia yoyote ile, basi hii dawa ukitumia kwa matumizi ambayo nimeelekeza, unaenda kupata kile unachokihitaji. Ndugu zangu, leo tuishie hapa, na katika somo lijalo nitaeleza mengi zaidi kuhusiana na hii dawa kwa sababu ina faida nyingi, ila leo rizika na hizo chache nilizokupa. Asanteni sana ndugu zangu, wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ndugu zangu katika imani, ninawakaribisha tena katika darasa. Si mwingine bali ni Dr. Abdukarem inayepatikana Dar es Salaam, Gongo la Mboto ama Majoe Mji Mpya, ndipo ofisi zetu zilipo. Leo hii ninakuja tena katika mwendelezo wa masomo, ninawakaribisha tena muweze kujipatia faida za dawa za asili na faida mbalimbali kwa wale wote wanaosumbuliwa maradhi UTI, pressure, bawasiri, maradhi yote yanayokusibu katika mwili wako, yawe ya kichawi yawe ya kijini, basi fika ofisini kwetu Majoe Mji Mpya, utaweza kujipatia dawa mbalimbali ambazo zitaweza kukusaidia. Leo nipo tena katika kukueleza dawa hii inayoitwa msolasi. Nataka nikupe faida, Nataka nikupe maarifa haya na wewe uende ukayatumie na uweze kujipatia faida kupitia hii dawa hii inaitwa msolasi. Ni dawa kubwa sana yenye kupendwa na watu ambao wanataka utajiri na inatumika katika kufanya biashara, wasanii au wafanyabiashara wote wale wakulima wanapenda kutumia hii dawa. Leo nitakupa faida 10 ambazo zitaenda kukusaidia wewe katika hii dawa. Kwanza, hii dawa wanapenda kutumia watu wale ambao wanachimba madini. Ni dawa ambayo ukiweka katika ardhi inachimbuka kwa haraka na unapata madini kwa haraka zaidi. Wewe unaenda kaitafuta hii dawa ukaitumie, utajipatia hii faida. Lakini pia hii dawa huongeza mvuto katika biashara yako. Hii dawa hii inaitwa msolasi. Hiyo ni faida ya pili, naomba unisikilize kwa umakini na uweze kujipatia faida hii. Dawa hii katika faida ya tatu, upandisha nyota kwa wale nyota zao ambazo zimeshuka. Anaona akifanya kazi mambo yaendi, akiomba kazi kazi haziendi, au chochote kile anachokigusa anaona hakiendi. Basi hii dawa hupandisha nyota ukikoga tu kwa muda wa siku 7, ukinywa mambo yako yanaenda vizuri kwa uwezo wa Allah. Lakini pia huongeza mvuto katika kilimo kwa wale ambao wanataka kulima mashamba na kupata mali nyingi ama mavuno mengi, unaweza ukaitumia hii dawa pia. Faida ya tano, hutumika katika mapenzi kwa mtu ambaye anataka kuoa au kuolewa. Ni dawa ambayo inavuta mapenzi pia na inanogesha upendo. Faida ya sita, huongeza bahati katika kazi. Kama watu wanakuchukia, haupati bahati kazini, uongezewe mshahara, basi hii dawa nayo inaweza ikakusaidia kwa kutumia kuoga na kuchoma. Na faida ya saba, kwa wachimbaji wa madini, dhahabu, almasi zote, ukitumia hii dawa kwa manuizi mazuri, basi unaweza kupata kile unachokihitaji. Na faida ya nane, hii dawa hupandisha heshima kwa watu wanaokudharau katika kazi ama katika jamii yoyote ile. Kwa watu ambao wanakudharau, hii dawa ni nzuri sana ukiitumia. Na faida ya tisa, tumebakiza tu faida moja ambazo ni mbili, ya tisa na ya 10, kwa sababu nilisema tatoa 10. Kwa hiyo tunaenda katika faida ya tisa. Hii hutumika kuongeza mvuto wa pesa. Mtu ambaye pesa zinapiga chenga, akitumia hii dawa pesa zinatulia na zinakaa. Chuma ulete, ukitumia hii dawa unaenda kupona kabisa. Na faida ya 10 ambayo ni ya mwisho, huvuta wateja wengi katika taasisi mbalimbali, katika makampuni, katika biashara, huongeza wateja na pia huvuta mali kwa ukaribu zaidi. Hata kama wafanyikazi wako hawakai vizuri, lakini unapokuwa unatumia hii dawa katika kampuni yako ama katika biashara yako ama umeajiri wafanyakazi kwa njia yoyote ile, basi hii dawa ukitumia kwa manuizi ambayo nimeelekeza, unaenda kupata kile unachokihitaji. Ndugu zangu, leo tuishie hapa, na katika somo lijalo nitaeleza mengi zaidi kuhusiana na hii dawa kwa sababu ina faida nyingi, ila leo rizika na hizo chache nilizokupa. Asanteni sana ndugu zangu, wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.